Kila mmoja yuko ready na ibada yetu ya leo. Are you ready for today's service? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama nasikika vizuri, andika hapo unasikika vizuri prophet, andika na kusikia vizuri prophet. Yes. Karibu kwenye session yetu ya usiku, session yetu ya tatu ya usiku. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naona hapa, yes, Lois, Neema, Queen, Amina wote wanasema nanisikia vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Popote ulipo, funika macho yako kwa imani, funika macho yako kwa imani. Tuanze ibada yetu kwa maombi. E Bwana Mungu wa majeshi, Mungu muumba mbingu na nchi, e Bwana uliye mtakatifu peke yako, e Bwana Mungu mwenye uweza wote, e Bwana mwenyezi, e Bwana wa majeshi, mtu wa vita ni jina lako. Tunaliita jina lako Bwana mahali hapa, tunaita uwepo wako Bwana mahali hapa, ukadhihirike sasa, ukaonekane sasa. E Bwana, si kwa uweza wetu, bali ni kwa uweza wako, si kwa matakwa yetu, bali ni kwa matakwa yako, si kwa mapenzi yetu, bali ni kwa mapenzi yako. Ukatende katika ibada hii ya leo, ukazungumze katika ibada hii ya leo, si kama tunavyokupressurize sisi, bali kwa kadiri ya upendo wako, bali kwa kadiri ya mapenzi yako juu yetu. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi yangu pepo la usingizi likuachie mapema kabisa, deliverance ianze sasa hivi. Aha. Na kuna watu kama unasikiliza hii ibada usiku, make sure umekaa katika namna ambayo haitokurahisishia kulala. Sasa kuna mtu anajoin ibada kama hivi, yuko amejilaza kitandani kabisa, alafu anategemea silale, anasema ni mapepo. Hapana, wewe ndio pepo mwenyewe sasa. Haleluya, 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 haleluya. Karibu katika ibada hii ya leo. Na leo I believe Mungu ameandaa chakula kilicho bora kabisa kwa ajili yako. Ameandaa neno lilo bora kabisa kwa ajili ya maisha yako. Usikilize kwa umakini na ukayafanyie kazi. Sio tu usikilize alafu yache hapa hapa, sio tu usikilize kwa malengo ya kutimiza wajibu, hapana, bali usikilize na maneno haya yakalete chachu ya mabadiliko kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninaomba kama Queen upo around utufungulie kitabu cha Yohana sura ya kwanza, kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 11.
Yohana 1:11.
Ndiyo, ndio.
Okay, Yohana 1:11 inasema,
Yes.
alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea,
Mm-hmm.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, nao wale walioaminio jina lake,
Mm-mm, ndiyo.
Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi, ndio wale waliaminio jina la.
Ayasema ndiyo wale. Naomba urudie kuanzia mstari wa 11 vizuri.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake,
Mm.
waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Mm.
Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Praise God, hallelujah. Mstari wa 11 hapo amesema vizuri kabisa kwamba alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea.
Amen.
Huu ulimwengu ni wa Bwana. Alikuja ulimwenguni hapa akaenda kwa Wayahudi ambao ni taifa lake, lakini walio wake hawakumpokea. Watu wa ulimwengu hawakumpokea, ila kuna watu waliompokea ambao anasema wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. He gave them power to become the sons of God, the sons and daughters of God, children of God. Hakuwafanya wawe watoto wa Mungu, hapana, bali aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Mungu hajakuwa, namaanisha Yesu hajakufanya uwe mtoto wa Mungu. No. Swala kuwa mtoto wa Mungu lipo katika jukumu lako mwenyewe, lipo katika machaguo yako mwenyewe. Yeye alichokupatia pale ulipomwamini na kumkiri, amekupa uwezo wa kufanyika, a power to become. There is power to become. Kunayo power against, but pia kuna kitu kinaitwa power to become, uwezo wa kufanyika kuwa kitu fulani. Samueli alipompaka mafuta Sauli, alimpatia power to become king, lakini Samueli hakumfanya Sauli awe mfalme. Ilipofika wakati wana wa Israeli wamezungukwa na mataifa ambayo walikuwa wanataka kuwashambulia. Am I talking to somebody here? Wakatuma wajumbe kwenda huko. Sio Sauli alituma wajumbe, ni watu walituma wajumbe. Nendeni kwa wale majamaa wanataka kututawala hapa, muambie tuko tayari kuwa watumwa wao. Imagine umepakwa mafuta wewe mfalme, alafu unakabidhiwa taifa ama unakabidhiwa ufalme ambao tayari unaenda utumwani. Ni sawa na unakabidhiwa biashara yenye madeni ya kutisha, biashara ambayo inaenda kufilisika, unapatiwa wewe. Ndicho alichokutana nacho Sauli. Hakukutana na ufalme ambao tayari ushajipanga, kila kitu kiko ready. Wakawaambia kule kwamba tuko tayari kuwa watumwa wenu, msituue tu, tuacheni tuwe hai. Wale wakasema kuwa kuhusu swala kuwa watumwa wetu, ninyi tayari tushawafanya watumwa wetu. Kwa hiyo sisi tunachokitaka sasa, hatutaki sio mnyenyekee tu muwe watumwa wetu afu tuwaache muishi. Hapana, sisi hatutaki muishi kwa staili hiyo. Tunataka kama mnataka tuwaache hai, kwa sababu kuwa watumwa tayari nyinyi watumwa wetu, mtake msitake, ila mkitaka tuwaache hai, basi kila Muisraeli, kila Myahudi ang'olewe jicho moja, awe chongo. Sijui kama ninaongea na mtu hapa, sijui kama kunaye mtu anayenisikia. Huu ndo mkasa wa kwanza anakutana nao Sauli baada ya kupakwa mafuta. Hakukutana na kiti cha enzi, hakukutana na watu wanaomuinamia wanamuita mtukufu mfalme. Hapana, alikutana na taifa ambalo liko katika brink of kuanguka au kuangamia, lipo pembezoni kabisa, wela kuangamia, lishaporomoka, linaporomoka kabisa kabisa, linaanguka mzima mzima kama mpapai. Akaambiwa kwamba wamesema lazima tung'olewe jicho moja moja ndo tukubaliwe kuishi. Na wangekubali kwa sababu hawana option. Lakini yale mafuta aliyopakwa, ile power to become, alipewa mafuta ambayo yana, okay, the ability ama ina nguvu ya ambayo inaitwa power to become, nguvu ya kufanyika kuwa kitu fulani. So because of that anointing, alivyosikia ule ujumbe, kuna a certain way alisikia ndani yake, alisikia hasira, alisikia ghadhabu ya Bwana ikiwa ndani yake. Je, alikaa kimya baada ya hapo? Je, alifunga mikono yake baada ya hapo? Je, alilia? Alianza kuomboleza na kunungunika na kulalamika kama watu wengine? Hapana. Alichokifanya, alitoa upanga kwa mtu mmoja aliyekuwa kati yao. Kuna ng'ombe, kuna fahali, ng'ombe ambaye amekomaa sana, mifupa na ngozi na nyama, kwa sababu ni ng'ombe wa kulimishwa. Akachukua ule upanga akamgawanyisha ule ng'ombe kati kwa kati. Alipompiga pa, yule ng'ombe akagawanyika nusu kwa nusu, kitu ambacho sio rahisi. Nguruwe mwenyewe tu kumgawanya, hata akiwa kawaida tu, akiwa hata sio mkubwa sana, nusu kwa nusu kwa upanga mmoja bila kurudia rudia, sio kitu kirahisi. Lakini alivyoweza kumslice yule ng'ombe pale, wakaona huyu mtu amepewa power to become somebody great. Kwa katikati yetu hakuna mtu aliyethubutu kwa namna kama hii, hakuna mtu aliyerespond to this way, aliyerespond to this matter in this way, to this circumstance in this way. Hakuna mtu ambaye ameitikia kwenye lile swala kwa namna aliyoitikia Sauli. So namna alivyoitikia lile swala, alivyopokea ile habari, badala ya kunungunika, badala ya kunyong'onyea, alipatwa na ghadhabu, akachukua upanga akamgawanya ng'ombe mara mbili. Watu wote wakatizama, wakasema, ni nani mwenye uchungu na sisi kama huyu mtu? Ni nani ambaye ana uwezo wa kusimama mbele ya adui zetu, mwingine ambaye tutakubali atuongoze kama huyu mtu? This man is different. This person is bit different. Hawakuangalia uzuri wa sura yake, hawakuangalia urefu wa kimo chake, maanake kulikuwa kuna warefu wengi tu, kulikuwa kuna watu wazuri wengi tu kwenye jamii hiyo. Kulikuwa kuna mansa wengi, kulikuwa kuna watu wenye miraba minne wengi, lakini walimwamua kumweka yeye kuwa mfalme kwa sababu ya jinsi alivyo react to that circumstance. So wewe hapo uwezo umepewa wa kufanyika kuwa mwana, lakini swala la wewe kufanyika kuwa mwana inategemeana na una react vipi ukisikia neno la Mungu.
Una react vipi maagizo ya Mungu akitolewa? Hicho ndio kitakachokufanya ufanyike kuwa mwana. Kuwa na mafuta tu, kupokea upako wa Roho Mtakatifu kwamba umempokea Yesu na kumwamini, hakumaanishi umefanyika kuwa mwana. Umepewa uwezo wa kufanyika kuwa mwana, lakini hujafanywa kuwa mwana. Wewe sasa utakavyo respond, wewe sasa utakavyotumia information ambazo unazitoa kwa Roho Mtakatifu, wewe sasa utakavyo react na neno la Mungu. Neno la Mungu linaposema usiue, usitamani, usizini, pale unavyo react ndio ina determine kwamba wewe umekuwa mwana ama bado wewe ni chokoraa ama bado wewe ni mtumwa. Am I talking to somebody here? Ninaongea na mtu mlioko kwenye Google Meeting. Am I talking to somebody here? Kuna mtu mmoja ananisikia mahali hapa ama nimewaacha mbali? Amesoma neno hapa vizuri kabisa, amesema kwamba alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Sawa, kwa maana hao watu ambao walitakiwa wampokee hawakumpokea. True, tunakubaliana na hilo. Mstari wa 12 unasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa kumbe hao waliompokea hawakufanyika kuwa watoto wa Mungu, ila aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale walioaminiwa jina lake. Mstari wa 13 unasemaje? Queen, tusomee.
Mstari wa 13 unasema, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Ndio. Hapo anaongelea waliompokea ama anaongelea au watoto wa Mungu wanakuwaje? Ukisoma juu juu unaweza ukahisi anaongelea wote waliompokea. Haongelei wote waliompokea, anaongelea wote waliompokea ambao amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ambao wana wa Mungu wakoje? Ni wale walioamini jina lake. Nao walioamini jina lake wakoje? Ni waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya Mungu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Biblia inaposema kwamba waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Tafsiri yake ni kwamba watu hawa passion zao, desire zao, nikimaanisha matamanio yao, malengo yao hayako nje na Mungu. Sio malengo yanayotokana na damu yao, kwa sababu wao wamezaliwa kwenye kabila la Kisukuma ama Wachaga ama Wameru ama Wayao ama wa kabila lolote lile, Wagogo, Wahehe. Hapana. Huyu mtu haishi kuplease damu yake. Huyu mtu haishi kuplease mwili wake. Huyu mtu haishi kuplease mapenzi ya mtu mwingine, bali ni mapenzi ya Mungu. Haishi kufanya yaliyo yake, bali anaishi kufanya yaliyo ya Mungu. Ndio tafsiri ya andiko hili. Imeandikwa, which were born not of the blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Sijui kama yuko mtu ananisikia hapa. Sijui kama kuna mtu ananisikia hapa. Yesu alipozaliwa katika mwili, alipovaa mwili, anatuonyesha platform, anatuonyesha namna, mfano, anatuonyesha prototype ya mtoto wa Mungu anatakiwa aishije. Mtoto wa Mungu ni wa namna gani? Alizaliwa kwa mwili wa mwanamke, kwa ina maana akawa na mwili wa mwanadamu. Alipokuwa na mwili wa mwanadamu, hakuna mahali alikuwa akifanya mambo kutimiza tamaa zake za mwili, kutimiza mapenzi ya wanadamu. Kila alichokifanya, hata ule muujiza wa pale kwenye harusi ya Kana, alifanya sio kumplease mama yake, kumplease Mariam. Hapana. Utajua kwamba hakufanya kumplease Mariam baada ya kufanyika ule muujiza. Biblia inatuambia kwamba wanafunzi wake wakaanza kumwamini. Kwa kusudi ilikuwa ni wanafunzi waliamini neno la Mungu, wajue kwamba walikaa naye si mtu wa kawaida, bali ni mjumbe kutoka mbinguni. Sio roho ya kawaida, bali ni roho kutoka mbinguni. Hakufanya miujiza tu ili mradi iwe ni miujiza. Tunafahamu katika Israeli kuna waganga, kuna watu wenye hekima, wenye uwezo wa kufanya miujiza, kwa sababu Musa alikutana na waganga wa utumwani Misri, nao walifanya ishara na miujiza ya ajabu ajabu. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu alipogeuza maji kuwa divai, kuwa mvinyo, wanafunzi wake walianza kumwamini instantly, walianza kumwamini pale pale. So hakuna kitu Yesu alifanya kuwapendeza wanadamu, hapana, alikuwa anafanya kwa ajili ya kusudi la Mungu. If you perform a miracle, liwe ni kwa kusudi la Mungu. Unapoomba jambo lolote Mungu akutendee, sio kwa sababu ya mapenzi yako, bali ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu.
Mungu anapokubariki na uzao, huo uzao sio kwa ajili yako eti unawacha watoto wako wanajiendea wanapotaka. Hapana, lazima uwatrain katika njia ya Mungu, njia iwapasayo kuenenda, kwa sababu wale watoto hujapewa ili mradi wakufurahishe, ili mradi wakuburudishe. It is all about God. Si kama kuna mtu ananisikia mahali hapa, oh, mimi nataka niwe na watoto ili mradi wanitunze baadaye. Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kwa hiyo ina maana wewe una pumzi, inabidi umsifu Bwana. Kila kitu chako, kama pumzi yako tu yenyewe. Unajua pumzi ndio kitu cha msingi cha mwanadamu, kabla ya maji, kabla ya chakula. Kama pumzi yako mwenyewe Mungu anasema inatakiwa imsifu yeye, ina maana wewe kila kitu chako kinatakiwa kimtukuze yeye. Watoto ulionao wamtukuze yeye, ndoa ulionayo imtukuze yeye, baraka ulizonazo umtukuze, afya ulionayo imtukuze yeye, hata umri ulionao. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mkumbuke Bwana wa Mungu wako umtumikie katika siku za ujana wako. Ndio maana neno la Mungu linatuambia katika Yohana 9:4, imetupasa kuzitenda kazi zake Baba maadamu ni mchana, maana usiku waja, wala wakati ambapo hatuwezi kufanya jambo lolote. Imetupasa kuzifanya kazi zake Baba maadamu ni mchana. Glory to God, glory be to God, glory be to God. Yuko mtu ananisikia mahali hapa? Umri ulionao, kama una miaka 20, kama una miaka 13, kama una miaka 10, huo umri ulionao, katika huo huo umri Mungu anataka umrudishie sifa na utukufu. Mungu anataka uyafanye mapenzi yake na sio mapenzi yako. Hiyo miaka 20 ulionayo sio miaka 20 ya kwenda kuzunguka klabu mpaka klabu, kutoka kijiwe mpaka kijiwe, kutoka kwenye uhuni mpaka uhuni. Eti anasa anasema ni umri wangu wa kutesa. Hapana, hakuna umri uliopewa ili mradi ukazitumikia anasa. Hakuna umri uliopewa ili mradi ukaitumikie dhambi, bali miaka yako yote, umri ulio nao sasa ni umri ambao unatakiwa utoe dhabihu kwa Bwana. Kama huwezi kutoa afya yako kwa Bwana, utawezaje kutoa mapato yako kwa Bwana? Utawezaje kusema unamtolea Mungu dhabihu kama mwili wako mwenyewe hautataka kuutoa dhabihu? Haukubali kujisulubisha hata siku mbili, haustruggle hata kidogo. Unaona, ni Mungu akitaka nibadilike nitabadilika tu. Haiko hivyo my brother, haiko hivyo my sister, haiko hivyo my son or my daughter, haiko hivyo. Lazima kila kilicho chako kimpe Mungu utukufu, maana kimetoka kwake. Kimpe Mungu utukufu. Ndio maana nasema hiyo ndio namna ya kuprove kwamba wewe sio tu mtu uliyempokea Yesu, bali umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kumbuka kuna watu wengi waliompokea Yesu, wanasema wamempokea Yesu, wengi sana. Na niliwaambia mtanivumilia kwenye hili swala. Mimi swala lolote ambalo Mungu ananiambia ni wrong nitakuhubiria. Kama uchafu ni dhambi ni dhambi tu. Kama sanamu ni dhambi ni dhambi tu. Na nitakuambia tu vizuri. Kama uzinzi ni dhambi nitakwambia tu pasipo kutetemeka kokote, pasipo kugumizi chochote. Ukichukia kwa hayo, pole sana, Mungu akusaidie. Lakini maandiko yanasema tuhubiri injili kwa vikiwa kila kiumbe, sio kubembeleza. Tumeambiwa tuhubiri. Kuhubiri ni kupreach, kutangaza, sio kushawishi, sio kubembeleza. No, no. Kazi yangu ni kukutangazia tu, pengine haya maandiko hujayafunua. Kuna watu waliompokea Yesu lakini bado wameamua kuvaa sanamu mashingoni mwao, bado wameamua ndani kwao kuweka vinyago, wengine vinyago vya nyoka, wengine vinyago vya mtu, vya yule mwingine wanamuita Brian Deacon mwenye sura, wanasemaga sura ya Yesu, picha za yule sura nani, yule jamaa aliyeigiza filamu ya Yesu. Wengine wameziweka kwenye kila mlango ndani, wanahisi ni ulinzi, alafu ndio nyumba hizo hizo zimepigwa na pressure mpaka wamekufa, zimepigwa na matukio, familia zinasambaratika vibaya mno. Listen carefully, obey the voice of God, hautupungukiwa na kitu. Personally, I had a friend who is still my friend, japo sasa hivi hatuonani sana kwa sababu nimekuwa nimefocus na neno la Mungu. Yeye labda pengine yuko na shughuli zake za kiuchumi huko zinamkeep busy, na mnajua kabisa huwezi ukamlazimisha mtu kushamhubiria. Ambapo nyumba ambao anakaa ni nyumba yao, ilikuwa ni nyumba I believe ilikuwa nyumba ya familia, right now ni ya kwake. Ilikuwa ina misalaba kila kona, kila kona misalaba ambayo imewekwa picha ya mtu, imechora ile sanamu ya mtu kila kona. Nikimhubiria ananiambia, unajua nimekuta imani, nimefanya nini? Nikamwambia okay, haina shida, lakini listen, Mungu anasema anachukizwa na mambo haya na haya, nisipokuambia nitakuwa nakutendea dhambi. Nikamwambia na Mungu anachukizwa na the same way anavyochukizwa na uzinzi, lakini sanamu anaichukia kwanza kabla ya mambo mengine yote. Mungu anachukia vitu viwili vikubwa sana au vitatu tuseme. Anachukia kwanza sanamu, anachukia pia zinaa, yani uasherati. Uasherati Mungu anachukia sana. Wewe upo kwenye ndoa unachepuka chepuka, unatafuta viawara. Wewe ni mwanamke una michepuko huko, wewe ni mwanaume una michepuko. Mungu anachukia uasherati, na in fact uasherati na sanamu ameviweka kwenye kundi moja. Yaani kuabudu sanamu, kutumikia sanamu, kuziheshimu sanamu, kuzitumaini sanamu, vyote viko kundi moja na uasherati. Alafu swala lingine Mungu analolichukia kwa experience yangu na kwa mujibu wa neno la Mungu ni conspiracies, evil conspiracies. Kama ambavyo Miriam na Haruni walivyoanza kuconspire against Musa, kupanga njama za hila dhidi ya nani? Dhidi ya Musa. Mungu aliona hizi ni plan za njama, baadaye wataanza kumchafua Musa, kuonyesha kwamba wao ni bora. Biblia ituambie kwamba Musa alianza kumlilia Mungu kwamba hao watu wananisengenya. Hapana, Biblia inasema Bwana alishuka kikwea mawingu. Bwana alishuka mwenyewe akawaita, akawadhibu pale pale. Sio Musa aliwaomba, alimwomba Mungu kwamba awaadhibu. No, in fact Musa alikuwa anawaombea msamaha, lakini Bwana kwa sababu anachukia conspiracies, anachukia njama za uovu, akafanyaje? Akawashambulia. Na Mungu anapochukia sanamu ni zaidi ya hapo, zaidi ya hiyo kabisa kabisa. Kama hili neno linakukwaza kwa sababu ya imani yako, tafadhali ukipata muda naomba ukasome Kumbukumbu la Torati sura ya 32, ukaisome yote na ukasome maandiko yote. Wewe nenda kwenye Biblia yako kama unayo kwenye simu, ni rahisi sana. Tafuta neno sanamu, alafu soma maandiko yote yanayohusiana na sanamu. Alafu nenda mtandaoni, tafuta definition ya maana ya sanamu. Nenda kwenye kamusi yako, tafuta sanamu ni nini. Usianze kujiongeza sana, oh sanamu unajua sio hiyo iliyochongwa. Ah, kwa hiyo iliyochongwa ni nini? Kwa hiyo sanamu ni kile kitu ambacho mtu anakuambia sanamu ni kitu chochote ambacho umekipa muda kuliko ulipompa Mungu. Sure, it is true. Kwa hiyo sasa hiyo ndio iwe sanamu, alafu sanamu halisi iliyochongwa sio sanamu. Wewe utakuwa na akili timamu kweli kusema hivyo? Labda naomba nikuulize swali. Unasema kwamba sanamu ni kitu chochote, hata TV inaweza ikawa sanamu yako. Ni kweli kuna watu wanaabudu sanamu kupitia movie, wanatazama movie ya mchana kutwa, usiku kucha, hawana muda na neno la Mungu. Hizo ni sanamu zao kweli, sikatai. Surely hizo ni idols, lakini swala liko hivi, swala liko hivi wazi kabisa. Kama hiyo ni sanamu, umeweza kwenda mbali katika dimension tofauti mpaka ukaihukumu movie kuwa sanamu, movie ambayo hata haijachongwa wala haijayeyushwa. Yaani movie haijachongwa wala haijayeyushwa wala haijaundwa kuwa sanamu, haijafinyangwa kuwa sanamu, lakini umeipa jina sanamu. Vipi kuhusu sanamu halisi ambayo imechongwa yenyewe kabisa, alafu unasema uipuuzie, uite kwamba sio sanamu? You'll be having problems kama utakuwa labda pengine umekuwa haujapata time ya kutafakari haya maswala. Listen to the voice of God very clearly. Mimi sijawekwa hapa kwa wakati huu hapa kama geresha ku waste time yako. Sijawekwa kwa wakati huu hapa kibahati mbaya kuongea na wewe. Mungu ameniposition hapa nizungumze na wewe. Anakujua kwa majina yako yote matatu. Anajua changamoto ulizonazo. Anajua mambo unayoyapitia. Na nyinyi mnafahamu sio mara moja hapa. Mara nyingi tunaongoza ibada kama hivi, nafika wakati we prophesy. Mungu anazungumza kwa habari za maisha ya watu. Kwa habari za maisha ya watu hapa. God speaks a lot of things here. Na mtashuhudia, kuna baadhi ya watu hapa watashuhudia. Walioko hapa wamehudhuria ibada ya asubuhi ya maombi, wanyoshe mkono juu. Quickly. Quickly, quickly. Aha. Okay, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni pia ni siku mojawapo ambayo tulikuwa tunaongoza tu ibada ya maombi, then Mungu akaniambia muombee binti yangu huyu hapa. Kuna binti mmoja nikamwombea na Mungu akafanyaje? Kuna dada mmoja nilimwombea na Mungu akatenda. Sio kama tuliwasiliana akaniambia anachokipitia ni kitu gani. Baada ya kuongea naye ndo ananiambia nililazwa, sio nilipitia hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mimi hao uliniambia? Hapana, hajai uniambia.
Lakini wakati tunaomba tu Mungu kaya amezungumza. Kwa hiyo ninavyokuambia hapa, hauko hapa kibahati mbaya. Mungu anakufahamu huko unapotokea. Mungu anajua taarifa zako, anajua ukoo wako, anajua mababu zako, mabibi zako, wajomba zako, mashangazi na makila, kila mmoja anamfahamu. So Mungu ameniposition hapa kukufundisha neno lake. Kama unahisi niko hapa kukuoffend, pole sana, siko hapa kukuoffend. Niko hapa kuelekeza neno la Mungu. Mungu anachukizwa na sanamu, Mungu anachukizwa na uasherati, na Mungu anachukizwa na njama za uovu vibaya mno kuliko unavyodhania. Na nimewaambia hapa kwamba waliompokea Kristo wako wengi wanasema, mbona sisi tunamwamini Kristo, sisi tumempokea Kristo. Utabishana nao mpaka kesho. Ni kweli wamempokea Kristo, ni kweli wanatamka jina la Yesu, wanaomba kwa jina la Yesu, wana print hata ma t-shirt na vitu gani imeandikwa Yesu, wana vikundi vyenye majina ya Yesu, wana shule zina majina ya Yesu, wanasikiliza nyimbo zenye jina la Yesu. Lakini je, wao ni watoto wa Mungu? La hasha, sio wote ambao ni watoto wa Mungu, kwa sababu Bwana waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo kumpokea sio garantii kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Umempokea, umefanya vyema, lakini kuna kazi ya wewe kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Unafanyaje? Biblia inasema wazi kwamba waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa hiyo wewe hauishi kusudi la damu yako, hauishi kusudi la mwili wako, wala si kusudi la mtu fulani, bali unaishi mapenzi ya Mungu. Kuna mtu unakutana naye ametukana hapo, unamwambia kwa nini umetukana? Ah, kwa sababu yeye mwenyewe amenichokoza, amenianza. Kwa huyo mtu it means kwamba wewe you are very low, yani hauchukulii serious maisha yako na ya kumbeba Kristo, hauchukulii serious kusudi lako la Mungu, kusudi la Mungu ulilobeba ndani yako, kiasi kwamba mtu ana uwezo wa kukasirisha na wewe ukatukana. Kwa hiyo umeamua kuuza uzima wako kwa sababu ya matusi. Kisa amekutukana, amekutukana tusi gani? Kaniambia eti nina pua kama ng'ombe, nina pua kama nguruwe, kaniambia eti nina miguu kama ya panya, sijui mikono kama ya kangaruu. Kwa hiyo amekusema kwa namna ya mwilini, amekushambulia kwa mambo ya mwilini, na wewe umeamua kureact kama watu wa mataifa, umeamua kureact kama mtu asiyemjua Mungu. That is too bad. Hiyo iprove kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, ina prove kwamba wewe ndio wale waliopokea lakini hawakufanyaje? Hawakufanyika kuwa mwana, walipokea nguvu wakaichezea. Haina tofauti na mtu aliyepewa fedha akaenda kuzizika. Ndio maana akaongea mifano yote hii kwamba ni sawa na mtu aliyepewa talanta. Kuna atoa mfano, kuna mtu alipewa talanta 5, mwingine kapewa 2, mwingine kapewa 1, yule mmoja akazika. Kwa kumbe unapokuwa umesema umempokea Yesu, alafu usipofanya juhudi ya kuishi maisha ya Kristo, ya kuishi kufanya maisha yako yote yawe dedicated for Jesus. Unapofanya kazi zako, unajua kabisa mimi ninapotoka hapa ni kwa kusudi la Mungu. Leo naenda kazini ni kwa kusudi la Mungu. Pengine gari nitakalolipanda leo kama ni public vehicle, walikuwa labda wapate majanga fulani, labda kuna watu wenye mioyo mizito, labda kuna watu wa matatizo, lakini Mungu ameniweka mimi for a purpose, ili mradi wafunguliwe. Yamkini ninapopita kwenye duka la dada yangu Aisha, la dada yangu sijui Ana, la dada yangu sijui Josephina, ninapopita kwenye duka lake, kumbe Bwana amenituma mahali pale. Usipojua kwamba wewe upo kwa ajili ya kusudi la Mungu, you will waste your time, you will waste your years, you will waste your wages. Utapoteza kila kitu. Watoto wako kuwazaa wenyewe, utakuja ushangaa ukiwa mzee wanakudharau. Unamwambia nataka hiyo, wanakuona mzee, unamsikiza nini? Aka kababu aka kameshachoka, kanasubiria kufa tu, kabibi hakana lolote. Unakuwa unashangaa mali ulizozipigania. Oh, napigania mimi watoto wangu wanakuja mbele kwanza, kwa mimi mambo ya Mungu atasubiri kidogo. Hapana, you must carry God first. Carry your own cross. Beba msalaba wako mwenyewe. Na kubeba msalaba sio ubebe sanamu, na maanisha umbebe Yesu moyoni mwako, umbebe Yesu kwenye matendo yako, umbebe Yesu kwenye maneno yako, umbebe Yesu kwenye mavazi yako, umbebe Yesu kwenye shughuli zako za kila siku, kwenye kusamehe, kwenye kila jambo. Inapotokea ugomvi, muonyeshe Yesu. Onyesha tofauti kati ya watu wa mataifa na wewe. Onyesha Yesu yukoje, muonyeshe Yesu uliyembeba. Lepra handos katuvra lipra mataya lagrabosha tuvra likra ante lepra yena livro antomaya lukra ante lepra sovra likra ante paso prahadia likra antuma lupra ante. Father, in the mighty name of Jesus, I glorify your name. I glorify your name. The mighty name of Jesus.
Listen carefully. Listen very carefully. Yafanye maisha yako yamwelekee Kristo kwa kila eneo. Yafanye maisha yako yamwelekee Kristo kwa kila eneo. Yafanye maisha yako yamwelekee Kristo kwa kila namna. Biblia inasema neno, afu imagine baada ya kusema hii kauli yote, kuzaliwa si nini, hawajazaliwa kwa damu wala kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Praise God, hallelujah. Kabla tujaendelea, sorry, there is a message I received from God, so I have to write it. There is a message I have to write it. Okay, it's done. Sawa. So maandiko hapa baada ya hii sehemu ambayo anasema wala si kwa mapenzi ya mwanadamu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Baada ya hapo Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Biblia inasema naye neno alifanyika mwili. Baada ya kufanyika mwili, Biblia inasemaje? Akakaa kwetu. What does it mean? Neno la Mungu ulotamkiwa wewe, ulivyompokea Yesu sawa, kile anachokisema Mungu, lile neno la Mungu linatakiwa lifanyike ndani yako, lifanyike mwili. Yaani wewe ubehave kama neno linavyosema. Alafu pia hilo neno likae ndani yako. Imeandikwa akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. So swala la utukufu kuonekana linatokana na neno kufanyika mwili ndani yako, neno kuonekana ndani yako, neno kukaa ndani yako, neno kuishi ndani yako. Hilo ndio swala linalofanya utukufu wa Mungu uonekane. Hilo ndio swala linalofanya neema na kweli ya Mungu ijae ndani yako. Am I talking to somebody here? Naongea na mtu mahali hapa. Glory to God, glory to God, glory to God. Ninaomba usome mstari wa 16. Queen, soma mstari wa 16 kuendelea, 16 mpaka mstari wa 18.
Yohana 1:16. 16. Inasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulimpokea, na neema juu ya neema.
Kwa hiyo kumbe tulipokea neema juu ya neema. Ukifanyika kuwa mtoto wa Mungu umepokea neema juu ya neema. You have grace. You don't need to struggle, you don't need to worry. Eti unaenda kwenye mtihani una mashaka wakati ulishasoma, ulishajiandaa na umempokea Kristo na umekuwa mtoto wa Mungu. Why do you fear? Biblia inasema tumepata neema juu ya neema, ili kama kuna watu waliofaulu, kama wamefaulu watu wawili, wewe utakuwa ni mmoja wapo hao wawili. Kama unaenda sehemu fulani, if there is any position of honor that is yours. Ukiona Bwana amezuia, ujue ni kwa mapenzi yake, ujue ni kwa utukufu wake. Unasema mambo yote kwenye maisha yangu ni mapenzi ya Mungu. Naomba usome mstari wa 17.
Okay, mstari wa 17 unasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, bali neema na kweli vimekuja kwa mkono wa Kristo. So kumbe wewe, yani wewe neema uko nayo, ni kwamba tu unaichezea, ni kwamba unaichukulia for granted, kama ambavyo Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, don't take it for granted. Usichukulie neema uliyopokea ukaichukulia bure bure, ukaichukulia tu kama ni kitakataka, ukawa unaitupa tu kule, kama mtu ambaye anapatiwa kitu ambacho hajakigharamia. Ukimpatia mtu ambaye hana kitu, kuna watu ukiwapatia, kuna watu wa sampuli mbili. Kuna mtu utampatia kitu chako ambacho ni cha thamani, atakithamini, na kuna watu kwa sababu umempatia na hajalipia gharama, anakipuuzia, anakipuuzia, anakipuuzia because imempa free. Asa usiwe miongoni mwa watu ambao umepewa vitu au umepewa kitu na Mungu alafu unakichukulia ovyo ovyo. Umepewa nguo, mtu akupatia nguo ya heshima unaifanya iwe dekio. Hiyo ni dharau na matusi. Hiyo ni dharau na matusi kwa yule aliyekupatia. Naomba uendelee kusoma.
Okay, mstari wa 18 unasema, Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Sasa haya maneno asiwachanganye, kwa sababu mnajua waliotafsiri kila mmoja alikuwa na ufahamu wake na namna ambavyo aliweza kutafsiri. Lakini kwa kuwa mmepewa hekima, mmepewa neema ya kujua Kiingereza vizuri sasa hivi, hata kama kuna namna, kuna makosa yalifanyika either intentionally ama yalifanyika bila kuwa na intention mbaya yoyote, hatujui, ama yalifanyika kutokana na uelewa wa huyo mtu akaamua kujiongeza. Ni sawa na ile thou shall not suffer a witch to live, wakasema kwamba kwa Kiswahili wakatafsiri kwamba usimwache mwanamke mchawi aishi. Biblia haijasema mwanamke mchawi, imesema usimwache mchawi aishi kwa Kiingereza, ila kwa Kiswahili sijui huyo mtu aliandika, labda huko kwao ni wachawi ni wa jinsia ya kike tu, huwezi jua, we don't know. So tutafsiri vile, hatuko hapa kukondemn kazi yao, lakini tumenufaika kwa tafsiri walizozitoa, lakini pia hatuwezi tukapuuzia ule uhalisia wa neno la Mungu. Hatuwezi, licha ya kwamba hatu discredit kazi yao, bali lazima imetupasa kubehave kama wenye akili. Naomba ili andiko tulitafsiri kauli kwa kauli, tutafsiri neno kwa neno, tutafsiri sentensi kwa sentensi. Inasema nini? Biblia inasema no man has seen God at any time. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, sio wakati uliopita, sio wakati uliopo na wakati ujao. Hakuna aliyemwona Mungu. Yani naturally people have not seen God. Hakuna aliyemwona Mungu. Tuichukulie kwanza mpaka hapo, tuendelee from there. Nataka muelewe, naomba unisikize mpaka mwisho, utanielewa. Biblia inasema pia the only begotten son, mwana wa pekee. Haijasema mwana wa pekee, haijasema Mungu mwana, hapana. Haijasema God the Son, hapana. Imesema mwana wa pekee, the only begotten son, mzao wa pekee, which is in the bosom of the Father, aliye kifuani mwa Baba. Biblia inasema he has declared him. He has declared him. Sasa hapa ndipo watu wanapochanganyikiwa, hata wanatheolojia wanachanganyikiwa, hata watu ambao wanajiita Wakristo wamempokea Kristo ama wanaompenda Mungu genuinely wanachanganyikiwa. Sasa huyu Yesu unatuambia ni Mungu, hasa inakuwaje kwamba yupo kifuani mwa Baba na ni nini? Ukumbuke Yesu ana exist vipi? Ni kwa sababu roho saba za Mungu zilitumwa kutoka mbinguni kuja kukomboa ulimwengu, zilitwaa mwili ili zifanane na wanadamu, ili achukue muonekano wa wanadamu, achukue asili ya kibinadamu. So unaposikia alikaa kwa Baba, hiyo ni mfano wa jinsi utakavyokuwa wewe. Unaposikia Bwana akamtukuza, that means God atakutukuza wewe, kwa sababu Yesu yukalifanya hivyo kwa ajili ya kuchukua dhambi zetu. Alichukua sura yetu, sasa alichukua mfano wa mwili wetu, miili yetu, udhaifu wetu, akaenda nao msalabani. So hapo unaposikia Biblia inatumia hii figurative language kwamba hakuna mtu yeyote aliyemwona Mungu wakati wowote, bali mwana pekee aliye katika kifua cha Baba. Usifikiri kwani Mungu uliona mwili wake, ulisikia Mungu ana mwili? Mungu ni roho. Sasa kifua kinatoka wapi? Ulisikia Mungu ana kifua? Kwamba Mungu ana mgongo, ana nyonga na nini? Hapana, Mungu ni roho. Ila Biblia imetumia figurative language ili mradi mimi na wewe tuweze kudecipher haya maneno, tuweze kuyaelewa. Inasema hakuna aliyemuona Mungu kwa wakati wowote. Biblia inasema hakuna aliyemuona Mungu wakati wote, lakini ukisikia neno lakini, but, ukisikia Mungu mwana pekee au ukisikia mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Biblia inasema this, imeandikwa hapa, he has declared him, alimtamka, alimdhihirisha. Hii sentence haihusiani kabisa na masuala ya Yesu, haihusiani kabisa na Yesu Kristo, inahusiana na wewe na mimi hapa. Huyo Mungu asiyeonekana, watu wanasema huyo Mungu anaponya, mbona hatujawahi kumuona? Anatakiwa aonekane kwa namna gani? Mungu haonekani kwa mtu yeyote yule, ila watu wanatakiwa wamuone kupitia wewe uliyekaa katika kifua cha Baba, wewe ambao umefanyika kuwa mwana. Ndio maana hapa haijatamka jina la Yesu, imeandikwa the only begotten son which is in the bosom of the Father, he has declared him. Ninatamani sana unielewe, ninatamani sana uzame deep kwenye hili swala naloliongea.
Swala la Mungu kuonekana kwa watu wanaokuzunguka, swala la Mungu kuonekana kwenye maisha yako, kuonekana kwenye familia yako, kuonekana kwenye kazi yako, ni swala la wewe kuwa katika kifua cha Mungu, wewe kuwa kifuani mwa Bwana, kuwa karibu na Bwana kiasi kwamba uko kifuani mwake. Ukiwa kifuani mwa Baba, you can declare Jesus, you can declare his name. Una uwezo wa kudhihirisha jina lake, una uwezo wa kutamka jina lake, una uwezo wa kudhihirisha kazi zake, naye Mungu ataonekana. Yule Mungu ambaye Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona, basi hiyo kauli inatanguka, nao watu watamuona, watamuona kupitia wewe ambao umekaa karibu na Bwana, umekaa kifuani mwake. Sio kama kuna mtu ananisikiliza vizuri. Am I communicating here? Is somebody listening? Is somebody listening? Mungu hatawahi kuonekana kwenye maisha yako kama wewe haupo kifuani mwa Baba, kama haupo that close to the Father. You must put yourself close. Lazima uwe karibu na Baba, lazima uwe karibu na Mungu ili Mungu aonekane, and you will decree a thing. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 28 kama sikosei, inasema kwamba thou shall declare a thing and it shall be established unto you. Utalitamka neno, utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, ila hapo nendapo upo kifuani mwa Baba. Kumbuka, unatakiwa uwe kama mtoto. Cha kwanza ufanyike kuwa mtoto, yani uishi mapenzi ya Mungu, alafu ukiishi kwa mapenzi ya Mungu unakuwa kifuani mwa Baba. That means ukisema let there be this and this, kinatokea. Let sickness disappear from my family, inaondoka. Ukisema let there no be, okay, let there be abundance in this house, utakuwa na wingi, utafanikiwa. Niliwaambia when God called me, nilipokuwa najaribu kuspend time sana nikikuwa kufunga na kukaa ndani na nini, whatsoever I was speaking ilikuwa kinatokea. Nilikuwa na demonstrate kwa sababu maneno pekee hayatoshi. Nawaambia maneno pekee hayatoshi. Hata Yesu mwenyewe alijua hilo, alisema kwamba msipoliamini neno langu, aminini kazi zangu. Kwa hiyo anajua kuna vitu ambavyo neno tu halitoshi, maneno tu kutamka haitoshi kwenye kila eneo. Kuna watu hilo swala haliwezi kuwahubiria, hilo swala haliwezi kuwabadilisha, watahitaji kuona kazi. Kunavyo vitu kwenye maisha yako havitaondoka kwa sababu umetamka, vitaondoka vikiona kazi. Kuna magonjwa ya kukimbia, yatakukimbia pale yakiona kazi, pale utakaposema nimefunga sasa, pale utakaposema, utakapoona maneno yako unapotamka, unatamka kwa ujasiri na utamki kwa matusi matusi tena, hauzungumzi kama mtu wa baa, hauzungumzi kama mtu wa klabu ambaye analewa muda wote mpaka asubuhi. Pale unapokuwa umejitofautisha, basi magonjwa yatakutambua na kukuheshimu, yatasema huyu mtu ni mtu wa tofauti, huyu mtu ni mtu wa tofauti, acha tutie asije akatuangamiza. Wewe umekaa kila siku, Baba, kwa jina la Yesu napokea uponyaji, napokea uzima, Baba, kwa jina. Kuna watu wanaenda mbali, baada ya kutaja jina la Yesu wanaanza kusema pale, God of Prophet Romley. Siwaambii ni dhambi, lakini Biblia inasemaje? Jina tulilopewa ni jina la Yesu. Utatumia hilo jina la Yesu hapo na hamna kinachotokea. Kumbe mapepo haya yameshazoea sauti yako, yashazoea maneno yako, yanataka kuona kazi zako, kazi zako. Praise God, hallelujah. Kazi zako zikaonekane. Kuna sehemu kina Petro na Yohana walikuwa wakihubiri Injili nao watu wakapokea Roho Mtakatifu. Walipokuwa wakihubiri, Biblia inasema as they were speaking the Holy Ghost began to move. Kuna watu sasa hivi hapa wanaonisikiliza, ninavyoendelea kuhubiri, Roho Mtakatifu anapita pita kati yao, anaanza kuwagusa mioyo yao, anaanza kushika matumbo yao, anapasua matatizo, mavimbe yote yaliyoko ndani yao, wanaanza kupona. Lakini kuna watu ambao watamwamini Yesu baada ya kuona kazi. Siku atakapoona ndugu yake wa karibu, labda alimwambia akaja akaomba, tukatamka akapona, ataamini. That is the way others will believe. Lekra anto satuvra likra anto. That is the way others will believe. Yesu mwenyewe ana acknowledge, anasema sio wote, ana maana anajua sio wote watakaoamini neno, kuna wao watakaoamini vitendo. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kunazo roho hazitoamini neno, zitaamini tendo. Imagine an angel coming from heaven delivering your package, your blessing. Anafika hivyo anasema, sio huyu bwana. Nimetumwa kwa Ebeneza hapa. Namjua ni wa SOG. Anafika SOG anasikia kuna nani yule Ebeneza? Anamwangalia, jamaa yuko busy na beti. Anasubiria basi muda wa maombi pe.
Yuko zake kule darajani, chini ya daraja na vibinti kule anahangaika. Anamwangalia basi kwenye simu, anasoma labda neno la Mungu, anaangalia pa, anakutana anaangalia pornographies. Anakuta anahangaika na mambo ya ajabu. Unafikiria ata deliver package, anasema mimi mmenituma kwenye wrong address. Huyo mtu mle nituma kwake hayupo. Haamini, the angel haamini kama hata ni wewe. Kuna watu nilichokiongea hapa kitawasumbua rohoni, watasema itawezekanaje prophet, unatuchanganya akili. Inawezekanaje? Itawezekanaje? Muulize Yakobo. Muulize Yakobo ilikuwaje kuhusu yule malaika. Wewe unafikiri Yakobo alikuwa ni mjinga? Kwa nini siku hiyo pekee alilala pembeni? Familia yake imelala kwingine, yeye ameenda kulala kwingine. Kwa nini siku hiyo hakulalia godoro, hakulalia pilo ambayo ni pilo yani ni material soft, akaamua kulalia jiwe? Alikuwa anajua kunaye malaika ametumwa kwa ajili yangu. Levra atas katuvra likra antemaya lupra lapo. Alijua kunaye malaika ametumwa kwa ajili yangu. Ndio maana malaika alivyokuja tena kuondoka, akasema wewe unaondoka unaenda wapi wewe? Where are you going? Unaenda wapi? Akamkamata. Kapigana naye mweleka mpaka asubuhi. Akamwambia niachie, naondoka, kumepambazuka. Akamwambia no, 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 nikuachie vipi? Wewe umekuja hapa kuniletea baraka mimi. Wewe huko unafanya nini huko maporini? Mimi nilikuwa napita tu. Huko unafanya nini kama sio kunifuata mimi, ulikuwa unafanya nini huko? Akamwambia mimi sikuachii mpaka utakaponibariki. Kama kuniua niue, lakini sikuachii mpaka utakaponibariki. Na Biblia haijatuficha, imeongea wazi. Yule malaika akampiga uvungu. Kabla ya kumpiga uvungu alimwambia, maana Daniel aling'ang'ania akawa amemtegua kabisa, lakini licha kumtegua uvungu wake wa paja, nikimaanisha sehemu yake kwenye nyonga hapo, ni sehemu ya maumivu makali. Mtu unaweza ukashindwa kutembea vizuri, unachechemea, unaonekana kama vile mtu uliyezaliwa na ulemavu au umezaliwa na matatizo, lakini Yakobo alikuwa ni mzima, akapigwa hapo hiyo eneo. Imagine unapigwa na malaika wa Mungu, sio hata mashetani, sio mapepo, malaika wa Mungu anakupiga ili mradi tu usipokee. Kuna kitu ameangalia kwa Yakobo, anasema hapana, huyu haka ni kajizi, kaliiba baraka za mwenzake, anataka kuondoka. Wewe unaondoka unaenda wapi? Akamdaka, pigana, akamuumiza kwenye paja. Hiyo bado ameng'ang'ana tu. Sema nikufanyie nini? Akasema nipe baraka zangu, nibariki. Sasa jiulize, malaika saa ngapi alienda kumuuliza Mungu, ndio akaja akamwambia jina, wewe kuanzia sasa utaitwa Israeli. Ilikuwaje akaitwa Israeli ghafla? How comes ameitwa tu Israeli? Eti wewe utaitwa Israeli. Wewe kwa muda wote ambao tunapigana, kwa nini hukunitajia kama nimeitwa? Wewe ulikuwa unaondoka, hilo jina ningelisikia wapi? Ningelisikia bombani. Ungelisikilizia wapi? Yakobo angelisikilizia wapi? That's why nawaambia kwenye vitu unavyohitaji kwa Mungu there is a cost. Kunayo gharama. Yesu alilipa gharama ili mradi uweze kupata nafasi ya kuwa na utakatifu. Watu wasema sasa kama kuna juhudi au kuna bidii yoyote inahitajika kufanyika, basi Yesu alikufa bure. Hapana, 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 hapana. Yesu hakufa bure. Alikufa ili mradi wewe upokee huo uwezo. Maana zamani kabla Yesu hajafa, hata ungejitahidi kuwa msafi kiasi gani, bado usingestahili kuingia na Mungu, bado usingestahili kuingia patakatifu pa patakatifu, bado usingestahili kuingia nyumbani mwa Bwana, bado usingestahili kuitwa mwana wa Mungu. Hata ungekuwa mwema, sio mzinifu, sio muongo, sio mdanganyifu, sio mtu yoyote, sio mlevi, sio nini nini, tangu utotoni bado usingestahili na utakatifu wako wote na usafi wako wote. So Yesu alilipa gharama ili mradi tupate stahiki, tustahilishwe, licha ya kwamba hatustahili. Lakini lazima, lazima, lazima ulipe gharama. Ndio maana Yakobo aliingia gharama ya kuumizwa uvungu wa mguu. So kama inakukosti maisha yako, inakukosti starehe zako mbili tatu, kama kumpendeza Mungu itakukosti kuachana na matamthilia, kuachana na mamovie, kama kumpendeza Mungu inakukosti uachane na kufuatilia mipira, maana unabishana mpaka unamkufuru Mungu, unaongea maneno mengi kwa sababu ya mpira. Hata ile idadi ambayo unatakiwa wazungumze wanawake, wewe ni mwanaume unazungumza na inapitiliza. Kama itakukosti, let it cost you. Achana hivyo vitu, achana hizo anasa. Kama itakufanya uitwe mshamba, acha uitwe mshamba. Kama itakulazimu, ulikuwa unapenda sana pombe, lakini sasa unaonekana life yako iko empty, unakaa kama jamaa fulani ambacho hakana tumaini, hakana nuru usoni mwake. Potelea pote, potelea pote. Kubali kuingia gharama ili mradi uishi utakatifu. Mungu anachokihitaji kwako ni utakatifu. Mungu anachokihitaji kwako ni kufanana naye. Uwe mtakatifu, iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
Kama umeitwa na Bwana, iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. That is the way you will please God. That is the way you will please God. Namuona hapo my son Lamek. Yaani hamna shortcut, hamna janja janja Lamek hapo. Hamna janja janja hapo Ebeneza, unasikia? Iweni watakatifu. Iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Hili ni swala la msingi sana. Kuna watu wanasema hamna, tu ni kwa neema tu. Wewe. Aliyehubiri neema kuliko yoyote ni Paulo, ila Paulo huyo alisema hivi, wazinzi, wadanganyao, si kitu gani. Kama ni ndugu yako alisema hata usikae nao kula chakula, alisema usikubali hata kula nao. Huyo ndo Paulo aliyehubiri kuhusu neema kwenye kitabu cha Warumi. Umeashika maandiko yote yanayohusiana na neema, lakini huyo aliyehubiri neema anakuambia wachafu, walafi, wadanganyifu, watu wenye kunyang'anya, wazinzi, wachawi, wasengenyaji, watu wa namna hiyo. Anasema hivi, kama kuna ndugu aitwaye hivi, mtu aitwaye ndugu anayefanya mambo kama hayo, anasema hivi, msikubali hata kula nao. Imeandikwa wazi, sio kwenye Biblia yangu tu, hata Biblia yako imeandikwa wazi, haijafichwa. Usiniambie naongea vitu vya ajabu, utakiwa umnyamazishe Paulo kwanza. Paulo anasema usikubali hata kula nao. Wewe ndio unasema huyu ni besti yangu, sasa mimi nitafanya ni besti yangu. Huyo besti yako kila siku unajua ni kuruka viwanja, anaenda kujiuza na nini. Hujai kumhubiria sasa, kwa sababu huwezi kusema eti unajitenga naye alafu hujai kumuelekeza, hujai kumsaidia. Mhubirie habari za Kristo, mpeleke kanisani. Asipotaka kubadilika, usikubali hata kukaa naye chini kula au kunywa. Chakula ni ibada, ukumbuke hilo. Yesu alikaa na Zakayo na Zakayo akabadilika ghafla. Sasa wewe endelea kula naye, ipo siku utajikuta leo unaamka usiku unaenda kudanga. The same applies to men. The same, mnakaa na mtu unacheka cheka tu, jamaa anaongea vitu vya upumbavu, leo unacheka cheka tu, unaongea pale habari za uzinzi tu mwanzo mwisho. Leo unacheka tu unafurahia pale, kweli kweli kweli, unachangia kama mjinga. Na hii tabia kwa wanaume ndio wanao sana, kuendekeza mazungumzo yasiyofaa, kuendekeza mazungumzo ya kipumbavu, hayana kichwa wala miguu, ni uasherati na uzinzi. Kuta li mtu limeoa, lina marafiki zake, nayo ya marafiki zake wameoa, lakini bado linaongelea habari za namna ya kuchepuka. Oh, siku na mchepuko wangu, naona cheka, unaendelea kukaa nao pale, mnakunywa eti mnacheka, hawa marafiki zangu day ones, day ones which mimi nimezaliwa na Yesu, day ones wangu wako na mimi tunasali, wako na mimi katika ibada kama hii hapa, unaita day ones. Oh, mimi siwezi kuwakataa wewe. Ngoja tuone kama mtapiga story jana. Endelea kazana kama unaona inakufaa. Ipo siku utakayokumbuka kwamba Bwana alisema na wewe kupitia kinywa cha Prophet Romney, lakini uliziba masikio yako, ukaamua kuweka hivi vidole vyako vidogo hivi kwenye masikio usisikie, ili ujisikie mwenyewe na ile anasa zako uendelee kuziendelee kuhubiria. Hakuna siku uliokasirika ukamnunia mtu aliyekuambia, anayepiga mastori ya ajabu, mastori ya uasherati huko, mastori ya ulevi. Ila sasa hivi unasikia Prophet Romney anakuambia Bwana anachukizwa na sanamu, unatamani hata ungekuwa na mawe unipige. Pole sana, pole sana. Nilikuwa sielewagi kwa nini watumishi watembeaga na mabodyguard huko. Nikawa nasema, hey, Mungu atakiwa alinde, bora watembea na mabodyguard. Nimeshaelewa. Kuna watu ni wazimu, wanaweza akachukua hata visu wachome hawa watu. Ili mradi hata ukinuna, ukikasirika, akikwambia chochote, pote ile pote, huna cha kumfanya. Maana kuna mtu shaka kumhubiria mahali fulani, anaongea kama vile anaongea point, anaongea, anaongea, anauliza maswali na mjibu, nikamuelezea ukweli wa Mungu, anaanza kuongea ovyo, analeta mambo ya dharau, ananidhalilisha, anatamka maneno mabaya, sijui vitu gani. Nikamuuliza, hao watumishi uliowataja? Wakasema fulani wale matapeli kabisa, sijui kitu gani. Nikamwambia, kati ya wale pale hamna lolote, wale waliasi tu, walikuwa kwenye kanisa sijui gani wakaasi, wale ni waasi, sijui wanatukana. Nikamwambia, haya, nimekusikia vizuri ulichokisema, sawa, pengine ni sahihi, lakini je, ulishawahi kumfuata yote kati yao ukamwambia, sasa wana mabodyguard sijui? Nikamwambia, kwa wale wana mabodyguard ndio maana hujawaletea ujinga. Mimi sina mabodyguard ndio maana unanitukana tukana, ndio maana unaongea ongea unanipayukia payukia anyhow, because you think there will not be consequences. Nikajifunza lesson, nikamwambia sitokaa chini na wewe kuhubiria, hautawahi kuniona hivi unless I have bodyguards.
Mambo yote niliyomtabiria yalikuja kutimia, yote niliyowahi yote yalikuja kutimia. Kama mtu wa ovyo huko atoka si nani huko, bibi amemwacha miaka 20, kama amepita miaka kama 20 hivi, anakomaa huko, amevunja ndoa ya mtu, anafanya mambo ya aibu sana. Alikuwa anajifanya ameoa, hajaoa, anaishi na binti ya watu. Yaani umepanga kwenye nyumba ya mtu sehemu, unaamua kwenda kuchukua binti yake mradi usilipe kodi. Unaenda kukuona bosi yake binti yake usilipe kodi. Ndio mambo aliyofanya. Na nilipomkemea akawa amejikasirikia. Na nilimwambia tu private, akawa amekasirika, naona huyu mtu ananiharibia. Na sasa hivi ametoka pale ameenda kwa nyumba nyingine nako hivyo hivyo, kama kakupe fulani, ka parasite fulani. Ndio watu wanaoshambulia watumishi wa Mungu. Sasa usiwe miongoni mwao. Usiwe miongoni mwao. Unapohubiriwa neno la Mungu linalokukemea, linalokurekebisha, linalokuprune, jua Mungu anakata matawi, anakata yale majani yaliyozidi. Michongoma inapendeza sana endapo ikiwa pruned. Maua yanapendeza sana kama yakiwa yamechongwa vizuri. Bustani sio fekwa, hiyo na haina tofauti na lichaka inayohifadhi manyoka, matakataka kibao, makonokono, madude yote, matakataka ya uchafu. Lazima uchongwe, lazima unyoke. Ulishampokea Yesu, that is good. Ulimwamini Yesu, that is good, lakini unahitaji mkasi upite ili mradi majani yawe level. Unahitaji mtu aje apalilie, aweke na aweke mambolea na nini, ili mradi stawi. Kuna muda inabidi ing'olewe ile garden kama vile inaondolewa kabisa, ila kumbe inafanywa upya ili garden ishine zaidi na zaidi, ipendeze zaidi na zaidi. Ila wewe unataka tu likae liendelee tu, majani yaendelee kuota tu hapo. Akija mtu na mkasi, hutaki. Akija mtu na ile wanaitaga aje ile ya kufyeka manyasi, sijui kizungu kinanikalia kushoto. Mtu mmoja asaidie kuandika hapo, si lomon, si kitu gani, wanajua wenyewe. Hutaki, unataka garden shine vipi? Unataka shine vipi? Ni sawa mtu anakula kwenye chakula, anakula chakula kwenye sahani, amemaliza hataki ioshwe, anataka uendelee tena pakue pale pale, endelee kula, endelee kula, endelee kula. Wewe umekuwa hata mamba wenyewe wana dignity. Hata kunguru ana dignity. Wewe umekuwa mtu wa namna gani? Kiasi kwamba unataka uendelee kula na sahani chafu vile vile. Tunakwambia pangusa huu uchafu, achana na masanamu sanamu, achana na washerati washerati, achana na nyamba za ila, achana na usengenyaji. Fitna husda hazina maana. Achana nazo. Utaki. Oh, unashambulia imani yangu. Pole sana. Katika ulimwengu wa roho wewe ni kituko. Ukiamua kwa hivyo wewe ni kituko katika ulimwengu wa roho. Na ubaya haya mambo utakuja kuyafahamu. Mimi sikuhukumu, mimi nakwambia tu neno la Mungu. Utakuja kuyafahamu usipokubali kubadilika leo. Yaani you better pray iwe ni mapema kabla wakati wako hujaisha. But it is best kama ukiamua leo kubadilika leo. Badilika leo. Kwani kuna gharama gani ukibadilika leo? Kwani shilingi ngapi kupiga spana, kupiga block, michepuko yako yote wewe umeshaoa, piga michepuko yote block. Kishindikana badilisha hata namba ya simu. Mwambie baba, mimi nimeona tu nibadilishe namba ya simu bwana mke wangu. Mimi nibadilisha namba ya simu hapa, nitatafuta watu wote wa muhimu na nini nini. Pote ile ya pote utapoteza connection sawa, lakini umeipata nafsi yako. Same applies to wives. Tena line 2000 tu hapa Tanzania, sijui huko kwenu. 2000 tu, buku mbili. Unabadilisha, unaingia gharama, una change hao watu, utaki access ya kipumbavu. Au unawapiga darasa, unawaambia bwana yeye bana, haitaki kufanya hivi. Nimeshanenda gizani vya kutosha. Yesu alikufa ili mradi mimi niishi nuruni. Hakufa ili mradi mimi niendelee kuishi kwenye dhambi. Hakutupatia neema ili mradi niendelee kuishi katika uovu wangu. Amenipatia neema ili mradi niendelee, ili niishi katika uzima, niishi katika nuru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yuko mtu anayenielewa? Asa huko kuwa kifuani mwa Bwana ni kupi? Huko kuwa kifuani mwa Bwana ni kupi? Eh? Ni kupi? How can you be close to God? How can you be at the bosom of the Father? Naomba kweli ufungue Yohana 8 kuanzia mstari wa 29.
Yohana 8 kuanzia 29.
Ndio.
Okay, inasema naye Aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Nataka tuchambue hii sentensi. Mmesoma Kiswahili, mmesoma Kiingereza, mnaelewa. Anasema aliyenipeleka kwa Kiingereza, he and he that sent me, yani aliyenituma yuko pamoja nami, hakuniacha peke yangu. Kwa kumbe kuna watu ambao wameachwa na yule aliyewatuma. Kuna watu wametumwa na Bwana lakini Bwana amewaacha. Si kama unafahamu hilo? Tunakubaliana mpaka hapo, Queen? Do we agree on that matter?
Ndiyo, Yes.
Eh?
Ndiyo.
Mpaka anasema hakuniacha, na maana kumbe kuna possibility ya watu kuachwa, si ndio?
Ndiyo.
Anasema hakuniacha peke yangu. Kwa kuna watu ambao Mungu amewaacha peke yao. Sio Mungu ameondoka kabisa, no, amewaacha peke yao. Wana struggle peke yao. Kwenye ndoa zao Mungu amewaacha peke yao. Kwenye biashara zao Mungu amewaacha peke yao. Kwenye afya zao Mungu amewaacha peke yao. Why amewaacha peke yao kwenye kila shughuli, kwenye kila kazi, kwenye kila sekta? So hapo inafuata inasemaje hiyo sentence inayofuata? Kwamba hajaniacha kwa sababu gani? Hajamwacha Yesu kwa sababu gani?
Poteza tena 20.
9, 29 part B.
Ilikuwa Yohana ngapi? Sorry.
Yohana 29 mstari wa 29 part B. Yohana 8 mstari wa 29. Yohana 8 mstari wa 29 part B.
Yohana 9.
Yohana 8 mstari wa 29.
Okay, inasema ya pili ya B inasema kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Sasa wewe leo umefanya yanayompendeza Mungu jana, juzi, mwezi huu, mwezi uliopita, uko ofisini unafanya yanayompendeza Mungu au unafanya yanayompendeza bosi peke yake? Fanya yanayompendeza Mungu. Kama yanayompendeza bosi hayampendezi Mungu, usiyafanye. Kama yanayompendeza mzazi wako na hayampendezi Mungu, usiyafanye. Kama yanayompendeza mume wako lakini hayampendezi Mungu, usiyafanye. Kama yanayompendeza mke wako lakini hayampendezi Mungu, usiyafanye. Kama yanayompendeza mtoto wako, rafiki yako na ndugu jamaa na yoyote yule lakini hayampendezi Mungu, usiyafanye. Fanya yanayompendeza Mungu siku zote, ili Bwana asikuache peke yako siku zote. Praise God, hallelujah. Maandiko yanasemaje mstari wa 30 kuendelea hapo?
Okay, mstari wa 30 unasema naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Sasa imagine hao wameshamwamini, alafu ndo anakuja anawaambia tena. Yaani washamwamini, kama ingekuwa kazi imeisha asingeendelea kuongea nao, asingeendelea kuwahubiria, washaamini, wameshapata uzima. Hapana, aliwafuata akawaambia, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa my disciples. Wa disciple, disciple ni zaidi ya mwanafunzi na ni zaidi ya mfuasi, ni kama mfuasi na pia ni mwanafunzi and a believer. Ehe, endelea mstari wa 32. Hapo ni mkikaa katika neno langu. Wewe inabidi ukae kwenye neno la Mungu. Ehe, endelea mstari wa 32.
Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Kumbe ukikaa kwenye neno la Mungu ndipo utakapoifahamu kweli. Unapoamua kuiishi kweli ya Mungu ndipo utakapoanza kuiona kweli. Unapoamua kuiishi kweli ya Mungu, unapoamua kuishi kwenye neno la Bwana, unapoamua kulitafakari neno la Mungu, hivyo ndivyo utakavyoifahamu kweli. Huwezi ukasema unajua kweli wakati uko zako nje ya upendo wa Mungu, uko zako nje ya uwepo wa Mungu, uko nje kwenye njia za Mungu, yaani uko nje ya njia za Mungu. How can you know the truth? Utawezaje kuijua kweli kwa staili hiyo? Tuwasikilizana vizuri hapa. Mstari wa 33 akasemaje? Waliposema kwamba kweli itawaweka huru. Kumbe kinachoweza kuweka huru kutoka kwenye magonjwa, wewe matatizo, ni wewe kukaa katika neno lake, alafu uipokee kweli katika kukaa huko, katika kudumu kwenye neno la Mungu, katika kuishi ule utakatifu, utaipokea kweli. Utakapojua kweli sasa, ile kweli itakuweka huru kwenye matatizo yote. Naomba usome mstari wa 33 wanasemaje?
Unasema wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Ndio.
Nawe wasemaje mtawekwa huru?
Anasema sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatukuwa watumwa wa mtu wakati wote. Eh? Na sasa hapa anasemaje? Wasemaje?
Nawe wasemaje mtawekwa huru?
Wao wanajihisi kwamba hawajafungwa. Mtu anakuambia mimi namwamini Yesu, naendaga ibadani Jumapili, lakini hapo anaendelea anakula bata, anavuta vuta mashisha, mabangi, masigara, manini manini, mapombe, ni mlevi, anahangaika huko na matukio yote ya anasa, mastarehe ya kila namna, anasema mimi namwamini Mungu. Wangapi mmeshakutana nao? Kwani hujakutana na watu wa namna hii?
Nimekutana nao, Prophet.
Wengi, si ndio?
Sana.
Na sometimes hata sisi baadhi yetu zamani tulikuwa hivyo hivyo, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo wanaona wako sawa, usinihukumu, anakwambia usinihukumu, mimi mwenyewe napendwa na Bwana. Sio nasemaga hivyo?
Ndiyo.
Kwa hata hao walijiona kwamba wao sio watumwa. The same way watu walioko miaka hii ya sasa hivi wanajiona wao sio watumwa. Wanaonaga naendaga Jumapili, mimi natoaga zaka, mimi natoaga sadaka, wanahisi inatosha. Mimi nasomaga maandiko, mimi nafanyaga nini nini. Kwa wale ambao mshaonaga clip ile watoto wa Arusha wale, ambapo watoto fulani hivi wa Arusha, sio wanaitwaga wadudu, kitu kama hicho. Pastor alihubiri si kwenye msiba gani huko, akaongea maneno ya dharau, akawa amewasema amewasema amewasema, wakakasirika, wakaona ni dharau. Hakwenda kupigana naye, hakwenda kumpiga, wakumtukana. Wakajiorganize wenyewe, wakawa kwenye ile kanisa wanalideki na wanadekigi, wamejipangia hilo kanisa la hilo eneo wanalidekigi, wanafanya usafi kila siku, sio kila Jumatatu, sio kila weekend, kila siku wanadeki kanisa kila siku. Sasa ikatokea msiba mwingine, pastor akaanza kuongea tena maneno yale yale. Hawa watoto shida yao ni kwamba hawajaji kanisani. Alivyoongea hawajaji kanisani, ile video sasa, yule mtoto akala mwenyewe anasema huyu pastor anatuletea madharau ni aje? Anasema sisi tunadeki kanisa kila siku. Imagine. Anasema sasa sisi tunadeki kila siku, wewe pastor anatuletea dharau ya namna gani? Kwa sababu kama tatizo ni kwenda kanisani, sisi tunadeki, au watu wanakuja kanisani wanakuja kama vibusile, kama wageni rasmi, sio kama sisi tunakuja sisi kila siku tunatoa, tunajitoa kudeki. Mbona usituseme? Wanaona pastor hana haki ya kuwasema kwa sababu gani? They attend, they do that. Ila pastor kwa nini alikuwa anawasema? Ni kwa sababu kwenda kudeki kanisa kila siku haitoshi. Hasa kama kudeki kanisa kila siku haitoshi, kitu gani kinachotosha? That means hata kwenda Jumapili kila siku, kila Jumapili ibadani haitoshi. Hata useme unaenda ibadani kila siku haitoshi. Kinachotosha ni kipi? Ni kuliishi neno la Kristo, kukaa ndani ya neno la Kristo. So pastor alitakiwa awekee wazi kwamba kufanya hivyo mnafanya vyema sana, tena kuliko majority ya kanisa zima, kuliko hata hao watu wanakuja na masuti na mavazi ya heshima na magari ya kishua. Mnafanya jambo zuri sana vijana mnapoamua kufanya usafi kanisani, lakini swala lilopungukiwa ni kuishi katika neno la Kristo. Msianze kushiriki kufanya uasherati, msianze kuishi kuendelea kuvuta mabangi, kufanya vitu vyote vya kiuni. Msigombane ninyi kwa ninyi, msipigane, mwe watu wa kupendana, msiwekane vinyongo. Kwa pastor alitakiwa hapa ongee kwa namna hiyo, angemuelewa. So the same thing I'm doing to you, na kuambia kwamba haitoshi kwenda tu kanisani, haitoshi kutoa tu zaka zako, haitoshi. Kinachotosha ni wewe kukaa kwenye neno lake, kwa sababu kukaa kwenye neno lake kuna reward ambayo utapata, ambayo ni nini? Ambayo ni kupokea kweli, kuijua kweli, kuijua kweli, alafu hilo kweli ndio itakayowaweka huru. Simple. Hakuna mtu ambaye yuko huru alafu aishi kwenye neno la Mungu. Wewe kama uishi kwenye neno la Mungu hauko huru, wewe ni mtumwa. Naomba usome mstari wa 34. Yesu anawaambiaje hao watu wanaosema kwamba wao sio watumwa, kwamba wao ni uzao wa Ibrahimu? Yesu anasemaje hapa?
Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Ai, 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 wewe ulidhani hauna mapepo. Kuna mtu hapa tukiongelea tukimuuliza una mapepo anasema ana mapepo. Lakini leo ametukana asubuhi, leo ametukana mchana, leo amefanya dhambi gani sijui. Wewe listen. Unayo mapepo. Biblia inasema kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa, na huwezi kuwa mtumwa tu hivi hivi. Ndio maana wewe ni mtumwa wa shetani, na shetani anaweza siwe ameingia ndani yako, lakini ameingia kupitia vipepo vyake, kupitia vibalozi vyake, kupitia viwakala vyake. Ibilisi akakaa ndani yako. Atendaye dhambi amekuwa mtumwa wa dhambi. Na Biblia inasemaje? Mstari wa 35, nataka hili somo ulisome vizuri ili kila mmoja aelewe.
Okay, mstari wa 35 unasema, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote.
Mstari wa 36.
Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Ndio maana kuna watu wanasema mimi Mungu aliniponya, nilikuwa naumwaga ugonjwa fulani pressure, Mungu akaniombea nikapona. Lakini sasa hivi naona kama magonjwa yamenirudia. No, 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 no. Wewe ulikuwa ni mtumwa, bado umeendelea kuwa mtumwa wa dhambi. Ndio maana wengine aliwaponya, aliwaambia msifanye dhambi tena, kwa sababu anajua ili mradi ukae kwenye hiyo raha, ili mradi ukae kwenye huo uzima, lazima uhakikishe unaishi kwenye lile neno. Ukiishi kwenye neno unakuwa umefanyika kuwa mwana.
Ukiishi neno unafanyika kuwa mwana. Mwana ukaa nyumbani siku zote, mwana utetewa na baba siku zote, mwana upiganiwa na baba siku zote, mwana ulishwa na baba siku zote. Lakini mtumwa, wewe mtumwa umekaa naye papa, ghafla tu unamwambia, anakwambia mimi nataka nirudi kwetu Singida. Naambia sawa, nenda kwenu Singida. Nataka kurudi kwetu Mbeya, nataka kurudi kwetu Chagani. Nenda, ndani nende kwetu Masaini, nenda. Aya, ameenda. Kwa sababu ameenda kule, kwa hiyo tena wajibu wangu mimi hapa kumlisha? Hapana, mimi nawajibika kwa wanangu, nilishe familia yangu. Mungu anawajibika kulisha wanaye, anawajibika kutetea wanaye, kuwalinda wanaye, kuwapigania wanaye, kufanya miujiza kwa wanaye, kuwaonekania wanaye, kuwasemesha wanaye, sio watumwa, kuhangaika na watumwa huko. Watumwa kunafika wakati wanaondoka, wameenda kule. Hauwezi kwenda kumuuliza tajiri yake, mbona umlishi yule jamaa, mbona ufanye hivi na hivi juu kwa yule jamaa? Haimuhusu, haimuhusu kabisa. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Maana usiponielewa wewe unahitaji maombi, ukaombewe na ile listi ya watakatifu waliandikaga hapo, kuna listi ile ya watakatifu, mtakatifu nani akuombee? Unahitaji litania ikuombee wewe kama hautoelewa. Na kama hujaelewa, natoa room hapa uulize swali. Kwa hiyo sio kuogopa kuuliza swali. Kama baada ya mpaka ibada hii kabisa inaisha na hujauliza swali lolote na haujaelewa chochote, wewe kiukweli unahitaji kusomewa, sio ndo litania, sio ndo nini zile, labda pengine, labda huko upande wa pili utakuwa hata mmoja ameandika chimara wape labda hivyo ndo vikusaidie, lakini vinginevyo sijui utasaidikaje. Praise God, hallelujah. Na kuna kitu kimoja nataka nikiclarify kabla tujamaliza. Marko 16:16 kuendelea. Yaani Marko 16 kuanzia mstari wa 16 kuendelea. Wengi watakuja watajiuliza kwamba sasa mbona mimi nishaikaga mikono wagonjwa wakapona? Mbona mimi nishaitoaga mapepo? Ina maana kweli mimi sijampokea Roho Mtakatifu, sijawa mtoto wa Mungu? Inawezekana unatoa mapepo na ukawa wewe sio mtoto wa Mungu. Kwa sababu gani? Biblia imesema ishara hizi zinafuatana nao waaminio, sio watoto wa Mungu, inafuatana na waaminio. Hizo ni ishara za mtu yote aliyeamua kuamini, aliyesema kwamba Yesu ni Bwana. Ana uwezo wa kutoa pepo, ana uwezo wa kuwekea mikono wagonjwa na wakapona, ana uwezo wa kunena kwa lugha, anaweza. Kwa hiyo kunena kwa lugha pia sio ishara kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, hapana. Ishara wewe kuwa mtoto wa Mungu ni wewe kuliishi neno, kuishi kweli. Ukishaanza kuona uko comfortable kufanya madhambi na uogopi, ushtuki, hauwezi kutubu, hauwezi kufanya nini nini, wewe umeshapotea wewe. Wewe ni mtumwa wa dhambi, inabidi uokoke. Acha niseme kama principle yetu, ni kukataa, umekataa. Ni kukataa kuokoka tu, umekataa. You need to agree. Lazima ukubali. Lazima ukubali kupikwa na neno la Mungu. Lazima ukubali kuishi kwenye neno la Mungu. Lazima ukubali ukisikia neno linasema hivi, tii. Unajua malaika wanatushangaa, unajaribu kuponya mtu kansa, alafu anaangalia kumbe wewe mwenyewe kuna kakansa fulani, kansa kama tusi, kakansa kako kama tusi, hujakatibu bado, unakachekea chekea bado. Kakansa kaulafi, hujawahi kufunga, huwezi kufunga wewe, unaenda kukemea kansa stage 4, stage 3, stage 2. You are joking. Ni kukataa kuokoka, umekataa. Mwanaume ni kuokoka, mwanamke ni kuokoka, urembo ni kuokoka, kumfuata Yesu, kumkiri Yesu, kuliishi neno. Utakatifu ndo urembo wako, utakatifu ndo uensamu wako wewe kijana, wewe kijana unanisikiliza. Utakatifu ndo ubaba wako, ndo wanaume wako. Achana na habari ya kulinda mabega huko, linda utakatifu, uone kama mtu atakagusa mabega yako aondoke salama. Linda utakatifu, utaheshimika. Hata ungekuwa towashi, watu watainama, watasema huyu ni mbarikiwa. Wao wanasema hakika mtu huyu ana Bwana. Hata kama ukiitwa mbakaji, watakuita kama Yusufu alivyosema kwamba hawakuongelea tena kesi ya ubakaji, anasema eti kwamba tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye roho ya Bwana, roho bora kabisa ya kaa ndani yake, levra antomaya lupra likra ante. Sijui kama kuna mtu anaelewa. You must tune your life to follow the word of God. Lazima uelekeze maisha yako yafuate neno la Bwana, yafuate neno la Bwana. Elekeza familia yako ifuate neno la Bwana. Wewe timiza wajibu wako, wakikasirika wakasirike, waambie ambavyo sio sahihi.
Oh, mimi nataka amani nyumbani. Tumeambiwa tutafute amani na watu wote. Sawa. Lakini Biblia inataka ukiona uovu ukemee. Biblia inataka uhubiri injili kwa kila kiumbe. So utaacha injili kwa sababu ya kutafuta amani na watu? Yesu mwenyewe anasema yeye hajaja kutafuta amani, amekuja kutafuta kuleta upanga. Hajaja kuleta amani, amekuja kuleta upanga, kuwafarakanisha mtu na ndugu yake. Sasa atakufarakanisha vipi? Utatimizaje kusudi la Mungu? Kusudi la Mungu mojawapo ndio hilo, anasema mimi sijaja kufanyaje? Kuweka amani. Nimekuja kuwafarakanisha wewe na binti yako, wewe na mama yako, wewe na dada yako, wewe na kaka yako. Sasa Yesu atafarakanishaje kati yako wewe na mama yako, kati yako wewe na dada yako kama hutaki kuhubiri? Lazima uhubiri ili mradi apate yako ka fursa ya kuwafarakanisha. Kama huyo mama yako amekataa neno la Mungu, mtafarakana. Kama huyo mtoto amekataa neno la Mungu, mtafarakana. Kama huyo binti, huyo kaka, huyo dada amekataa neno la Mungu, mtafarakana. Mwache Yesu awafarakanishe tu, mwache awafarakanishe farakanishe pale. Kubali kazi yake, hubiri neno la Bwana. Acha uoga uoga, hubiri neno la Kristo. Acha kuishi maisha ya kinafiki ya uoga uoga. Tangaza neno la Kristo. Hiyo ndo kazi uliyoitiwa na Bwana. Hiyo ndo kazi uliyopewa na Mungu. Usiwe kiburi, usiwe mbishi. Usifanye miguu. Biblia inasema msifanye migumu mioyo yenu. Kwa wale wanasomaga Zaburi kila Jumamosi. Usifanye migumu mioyo yenu. Natumaini wote mmenielewa hapa. Walionuna nyosha mikono juu. Niwape special apologies. Okay. Mungu awabariki sana kama mjanuna. Praise God, hallelujah. Waliofurahi na wanasikia neno la Bwana kweli na wanasema tunaenda kulitendea kazi. Tunaanza kufanya mabadiliko sasa hivi. Wanyoshe mkono juu. Glory to God, glory to God. Wako watu wawili, watatu, wanne. Nilifikiri ni mmoja, kumbe ni wengi. Okay. Nataka nione leo ambao mmefurahia Bwana kusema na ninyi leo kupitia kinywa cha mtumishi wake Prophet Romi. Wale ambao mnasema leo mimi naanza kufanyia kazi haya mambo nayoambiwa. Leo naanza kutafakari neno la Mungu. Wanyoshe mkono juu. Katika watu ngapi hao ndio wamebaki 10 na ngapi tu ndio walionyosha mikono? Ngoja tuendelee kuangalia. Naangalia numbers tu hapa, naona amefika 19, 20. Ndio 20 tu. 21 tu, au wengine inabidi wanilipe sasa. Sababu walikuwa wamelala. 23 tu. Kwa watu 23 tu ndio. Naona wengine wanaendelea kuongezeka au simu mliziacha mbali. Hao wengine itabidi tuwatumie invoice watulipe sasa, waache masiara. Kama tunahubiria wanalala. Ay, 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 ay. Eva anasema kwamba asante, nimebadilika sana. Glory to God, glory to God. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yenu. Ndio ameishia 20 ngapi hapo? Nahitaji rekodi kamili nimwambie Bwana asante kwa ajili ya hawa watu. Glory to God. Praise God, hallelujah. Naona namba zinaongezeka. Hallelujah, hallelujah. Mungu ni mwema sana. Zaidi ya asilimia 60 wamesema wanabadilika. So it means this service is successful. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Wherever you are. Usitegemee kila siku ufanyiwe deliverance ulipuke mapepo wewe tu. Sio kila siku uje ugaragare kwenye floor watumishi wa kutumia kama promotion package. Wewe ukifuga fuga mapepo, achana na ile kuanguka na nguvu za Roho Mtakatifu zikuangushe. Kuna watu mnafuga mapepo yanakaa miaka yote, haitakiwi. Kila siku ukiombea unalipuka wewe, haitakiwi kuwa hivyo. Unafanya unaanza kuwa kama promotion. Bado unateseka na madeni, alafu unapostiwa kwenye status pale na kuposti status na kufanya deliverance, unalipuka. Unapiga makelele, kila siku nakuposti tu wewe hapo. Na ubadilike, na tukiombewa tena leo unalipuka tena mapepo. Hayo yote kazi gani? Ni simple kujitoa kwenye hayo mambo. Anza kuliishi neno, utamwona Mungu akitenda. Mapepo hatakuwa fungu lako, utakuwa ukimanifest unanena kwa lugha. Ukimanifest hiyo manifestation, kwa nini iwe kwenye kupiga tu makelele? Kwa nini hiyo manifestation yako ni kugaragara tu chini? Kwa nini sio kwenye kuprophesy? Kwa nini sio kwenye utajiri? Kwa nini sio kwenye kuponya watu? Kwa nini Yesu asimanifest kwa namna nyingine ndani yako? Liishi neno, utajiepushia kadhia ndogo ndogo. Utajiepushia kadhia ndogo ndogo. Suluhisho sio kwenda kanisani. Eti ni sana mtu anasema aende kwenye harusi kwa sababu anaonekana atapigwa picha. Kupigwa picha utapigwa tu, utake usitake. Wewe nenda, vaa zako vizuri basi. Ndio hivyo ukija kanisani, pambana na neno la Mungu. Usisubulie wewe anguka leo mapema basi isitokee tena siku nyingine kirahisi rahisi.
Kama inatokea hivyo, pambana, pambana ibada hizo zote, uombe, uombe, uombe mwenyewe, usubirie mtumishi aje. Mimi na kwa nini mnavyonaga Biblia? Okay, tunatangaza posta zetu, ibada inaanza saa 3 asubuhi, sio saa 3 hiyo Jumapili, sio saa 3, ibada inaanza saa 3. Saa 3 ni muda wa maombi, nimewacha kwa watu binafsi. Nilisema mtu yeyote akifika saa 3 ninampa nafasi, kwa sababu kuna wingu lipo hapo, neema ya Mungu iko hapo hapo, ni madhabahuni. Waombe, waseme na Mungu wao, hilo lisali zima waseme na Mungu wao. Viongozi pia huduma waseme na Mungu wao hilo lisali moja kabla. Mimi nikija saa 4 kamili au nikija mida saa 4 pale, ninakuja kuhubiri neno, sio kuhangaika na mapepo tena, sio kuhangaika sio eti wewe nyumbani kwako siku na shida gani. Unatakiwa uombe huko afu tufanye ibada tumalize. Ndio lengo la kuweka saa. Hata ibada za katikati tukiweka saa 9, ujue sio saa 9, ni kwamba kuna muda wa maombi pale. Na muda mwingine nikiwa na matatizo yangu wananikutaga hapa, ishatokea mara kadhaa wananikutaga hapa mida ya saa 9 nimekaa hapa, niko busy mwenyewe namuomba Bwana, nahitaji mambo yangu anitendee. Wewe umekaa zako tu, huna habari. Nishie mikono ya watu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. So siri ipo katika neno la Mungu. Siri ipo katika kutafakari neno, kwa sababu wengi mnasali, najua hiyo sipingi, yaani najua sasa hivi kuna watu wanasali, hiyo I know for sure. Kama Lucy anasali, naamini na wewe utasali tu, unasaligi. Kama hapa Lois anasali, Queen anasali, naamini na wewe na nyinyi mnasali. Eti Chiku na wewe unasali. Eti unasali na Chiku Kikoti unasali. Huyo akitoa confirmation kama anasaligi huyu, basi ujue hata na wewe usiposali wewe ni mzembe. Chiku sinu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Anasema Chiku huwa asali, mimi najua. Kumbe asaligi. Ila kama Finance anasali basi Chiku naye anatakiwa aone aibu awe anasali. Praise God, hallelujah. Ninaamini kwamba mnasali, popote ulipo unasali. Hasa imefika wakati wa wewe kutafakari neno la Mungu. Vuka kwenye level ya kusali tu. Sali pia tafakari neno la Mungu. Uwe na muda wa kumeditate. Uwe na muda wa kusema na Bwana. Utajua kesho yako, utajua mambo mengi ambayo yamejificha. Utajua namna gani uenende, utajua njia gani uiendee. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ninaomba kila mmoja afunike macho yake popote alipo na usimame juu kwa miguu yako. Popote ulipo, simama juu kwa miguu yako. Popote ulipo, simama juu kwa miguu yako na ufunike macho yako. Ninakupa dakika moja za kumshukuru Mungu na za kuomba rehema. Mshukuru Mungu na unaomba rehema kwa namna gani? Sema, Bwana, napokea msamaha wako. Napokea msamaha wako kwa jina la Yesu Kristo. Niko tayari kuanza upya na wewe sasa hivi. Niko tayari kuanza upya na wewe dakika hii. E Bwana, niko tayari kutoka vifungoni mwa dhambi. E Bwana, niko tayari kulisikia neno lako na kuliishi. That is how you should pray. Pray now, right now. Use this time to pray. Begin to pray, begin to pray. Usikae kimya. Begin to pray wherever you are. Begin to pray wherever you are. Begin to pray wherever you are. Bado sekunde 10, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Hasa fungua tu macho yako, nyosha mkono wako mmoja juu. Let me pray for you. E Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wewe ndio uliachilia neno lako katika huduma hii ya Salvation of God. Wewe ndio ulioachilia mtumishi wako Prophet Romney katika madhabahu ya Salvation of God. Wewe ndio uliowafanya Bwana wakanisikiliza. Wewe ndio ulimfanya, uligusa maisha ya dada huyu, baba huyu, mama huyu, bibi huyu, binti huyu, mtoto huyu anisikilize hapa. Wewe ndio uliorganize akae muda huu anisikilize. E Bwana Mungu wa majeshi, hiyo chukulia kama token ya utiifu. Wachukulie kama wana watiifu, wachukulie kama watu watiifu. E Bwana, ukawape kutofautishwa. E Bwana, ukawape kutofautishwa, wakaipokee kweli yako, Maneno niliyowatangazia hapa leo, neno lako nililolitangaza hapa, neno lako nililohubiria hapa leo, likaote mizizi na kuchipua na kustawi haraka sana, na kustawi matunda na kuzaa matunda yaliyo bora sana ndani yao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wasiwe tena viti vya mapepo, wasiwe tena viti vya mizimu na wachawi, wasiwe tena punching bag ya wachawi na wakuonewa onewa na watu wenye mamlaka ya dunia hii. Wakuu wa giza na mizimu isiwatese tena. E Bwana, achilia neno lako likastawi ndani yao, ni kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ukaonekane ndani yao, ukitenda kwa namna ya ajabu. From today, let them receive the giftings of the Lord, let them receive the giftings of the Holy Spirit. Wakapokee karama za Roho Mtakatifu, wakapokee karama ya amani, wakapokee matunda ya amani, wakapokee matunda ya mafanikio, wakapokee matunda ya neema, matunda ya kibali, matunda ya kibali, matunda ya kibali. Yebo barosa tovra libra antemaya brota ya livra antomaya likra ante leporabosa tuvre likra ante livarabasataya likra antovra livra ante. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, popote walipo, popote walipo, kizuizi chochote kile kikaangamie, roho zote za giza zikaangamie, magonjwa yote, uvimbe, kila namna ya madhaifu vikaangamie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila vita inayoinuka dhidi yao ikaangamie. Baropra livro antomaya lukra ante livra bahantes laduvra likro antomaya lekra bosha tuvra likra ante reparabasatavra likra antamaya lukra ando. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, iko kesho yenye nguvu za Mungu juu yako. Iko kesho yenye mapambazuko mazuri kwenye maisha yako. Ipo kesho yenye furaha na amani. Ipo kesho yenye neema kwenye maisha yako. Iko kesho yenye utajiri kwenye maisha yako. Iko kesho yenye afya njema. Iko kesho yenye satisfaction ya moyo, yenye amani na utulivu wa moyo. Ipo kesho yenye ndoa njema. Ipo kesho yenye uzao mwema. Ipo kesho iliyotulia juu yako, asema Bwana wa majeshi. Adui zako hawana nguvu tena. Adui zako wako defeated. Your enemies are defeated, says the Lord. Your enemies are defeated, says the Lord. Your enemy is defeated, says the Lord. Adui yako ameshashindwa, asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Adui yako ameshashindwa. I bless you in the mighty name of Jesus, wherever you are. Receive it in Jesus' name. Amen.